Champions League group stage, Simba Sports Club versus Atletico Petroleos from Angola. Now we have Simba Sports Club head coach Selemani Matola, accompanied by senior player Joshua Mutale. Coach Matola, tomorrow you are going to play the first match of the group stage against Atletico Petroleos from Angola. The first match of the group stage at home.
Naanza Kiswahili.
How is your preparation so far?
Ya, mimi nafikiri maandalizi yetu sisi yamekwenda vizuri, yamekwenda vizuri sana kwa sababu tunajua hakuna mechi rahisi. Hii ni mashindano ya club champion. Siku zote club champion hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi tunauchukulia mchezo huo kwa umakini mkubwa sana, kwa umakini mkubwa sana kuhakikisha tunafanya vizuri. Haitakuwa rahisi, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo huo.
Questions?
Ambayo hatujawahi kucheza nayo kama wanavyosema wewe, lakini ni timu ambayo tunaifahamu na tumekuwa tukiifuatilia. Petro ni timu moja ngumu sana na ni timu ambayo ni wazoefu katika mashindano haya ya Club Champion na wamekwisha fanya vizuri sana. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo unatakiwa uwe makini sana. Kwa maana hiyo sisi tuko makini na tumejiandaa pamoja na ugumu wao na uzuri wao na ubora wao hasa katika mashindano haya kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
My name is Dennis Pondo from AzamTV. Perhaps let me ask Coach, how it is difficult to face Petroleum, the team that you are expecting to meet tomorrow. But the answer from the coach that despite of the hardest, we know that the team has experience on this kind of champions and it has good players. We as a Simba, we are prepared to win.
Asante mwalimu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Juma Mohamed, inatokea Channel 10. Swali langu kwako mwalimu, nataka kufahamu kesho mnaenda kuianza safari yenu ya pengine kusaka nusu fainali kama mlivyojiwekea malengo wenyewe, lakini mnaenda mkiwa mnaenda kuwakosa baadhi ya nyota ambao msimu uliopita walikuwa na mchango mkubwa ama na umuhimu wake, licha ya wachezaji wote walikuwa na umuhimu. Mnaenda kumkosa mlinda mlango Musa Kamara ambaye ana injury ya muda mrefu, Abdurazak Hamza bado. Unafikiri kwa depth ya timu ulionayo haitokuwa changamoto kwako kwenda kukabiliana na Petro ambao si timu ndogo na wao pia tunazungumza misimu mitatu minne nyuma wamecheza mpaka nusu fainali, hatua ambayo nyinyi mnaitamani kuifika kwenye michuano hii?
Ya, ni kweli tutamkosa Musa Kamara katika mchezo wa kesho, lakini tutaendelea kumkosa Hamza vile vile. Nafikiri ni wachezaji ambao tunahitaji tuwe nao pamoja kwenye kikosi hasa katika mchezo wa kesho. Ya, tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana na nafikiri kipa ambaye tunamtumia sasa hivi ni kipa wa national team ya Tanzania na amefanya vizuri sana katika mashindano ya CHAN hapa na ndiye aliyetuvusha mpaka kufika katika hatua hii hapa. Nafikiri tuko vizuri katika kila hatua na kila mchezaji kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo atakayekuwepo kesho basi atakuwa kwa ajili ya Simba na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
The question was from Channel 10, and the intention of question was knowing or the missing of some players who played some teams like the Kamara and the Hamza, that the team, the Simba Club, tomorrow will not have them. But the coach is referring that the team that is present, I think some players who are present now, they are capable of representing the Simba Club toward this tournament.
Yes, kwa majina naitwa Ernest Singang kutokea Kawabe Media. Kocha, swali langu ni kwamba Simba ana historia nzuri sana kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na amekuwa anautumia uwanja wa Mkapa vizuri sana kupata alama tatu. Pengine tutarajie mwendelezo kwenye mchezo wa kesho, lakini pia kuna umuhimu gani pengine wewe kama kocha kuanza vyema kwenye mchezo wa hatua ya makundi wa kwanza kabisa nyumbani?
Ya, nafikiri target yetu ni kwenda katika hatua inayofuata, kuvuka group stage na kwenda kwenye hatua ya semi final. Hiyo ndio target yetu.
Na tumekuwa tukitumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kama ambavyo umesema, na kwa kweli ni mwendelezo wetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kama tulivyokuwa tukiweza kuutumia katika kipindi cha nyuma katika mechi zilizopita, basi tunahakikisha kesho kuweza kuutumia vizuri kabisa uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Yeah, the question we actually wanted to know from the coach his great experience, how can he help Simba? But the coach, he responded that due to his great experiences, he will still using to pass the next step. And as we all know that our intention is passing through this step that we are ongoing to.
Thank you. One last question to the coach.
Hai kocha, naitwa Cosma Constantino kutokea Bwigane TV.
Sawa.
Kocha, nikirejelea kwenye michezo miwili ya mwisho, nikitazama katika uwanja wa hapa nyumbani wa Benjamin Mkapa dhidi ya Gaborone, lakini pia dhidi ya Nsingizini. Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana, matokeo mmepata, lakini ilikuwa ni kwa ugumu sana. Pengine mchezo wa kesho una umuhimu sana, hasa kwa kuanza kukusanya alama tatu mkiwa nyumbani kabla ya kwenda ugenini. Mashabiki wategemee nini katika mchezo wa kesho na kujihakikishia kwamba mnakwenda kuanza vyema kabisa?
Ya, mimi nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo mwingine mpya kabisa ambao ni tofauti na michezo ambayo iliyopita. Ya, na hata approach yake ni tofauti kabisa na michezo ambayo hiyo ambayo umeniambia. Mimi cha kwanza kikubwa nachoambia mashabiki wa Simba, ya waje kwa wingi, waje kwa wingi. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kuwaangusha kwenye mchezo wa kesho, tutawapa furaha ile ambayo wana Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
The question, actually, the intention of the question I wanted to understand from the coach. Two played match was hardly difficult, but that the Simba won the game. But she wanted to know the preparation toward tomorrow. But the coach actually assured Simba fans to wait warmly that tomorrow the Simba is going to give what it is giving always. And he is just calling Simba fans to come men as much as they can in Mkapa Stadium.
Thank you, coach. Now is the time for the Joshua Mutale. On behalf of players, tomorrow Mutale, what do you have to say?